Wakati viongozi wakubwa walikuwa kwenye kikao ndani ya Nairobi State House, ghafla kundi kubwa la ndege lilivamia eneo hilo na kusababisha gumzo kubwa mitandaoni. Lakini kilichofanya tukio hilo kuwa viral sana Kenya sio ndege wenyewe, ni maana ambavyo Wakenya hasa Gen Z wameanza kuongea kuhusu tukio hilo. Baadhi wamesema ni ishara kutoka mbinguni, wengine wanasema ni uchawi umetumwa Ikulu, na wengine wameenda mbali zaidi wakidai kuwa hizo zilikuwa roho za vijana waliokufa wakati wa maandamano ya Gen Z. Na hata Rais William Ruto mwenyewe alitoa kauli ambayo imezua tafsiri mpya kabisa mitandaoni. Leo tutaangalia video kadhaa ambazo zimechukua mtandao kwa kasi na jinsi Wakenya wanavyojaribu kuelewa tukio hili la ajabu. Ripoti zinaonyesha kwamba ndege hao walionekana wakiruka juu ya Ikulu wakati kulikuwa na mkutano wa viongozi. Tukio hilo lilionekana kuwa la kawaida mwanzoni, lakini baada ya video kusambaa mtandaoni, Wakenya hasa Gen Z walianza kutoa tafsiri tofauti kabisa, na hapa ndipo mambo yalipoanza kuwa moto mtandaoni. Video ya kwanza ambayo imekuwa trending inaonyesha kijana mmoja akitoa maoni yake kuhusu ndege hao, lakini maoni yake yamewashtua wengi. Kijana huyo anasema watu wanaosema hawa ni ndege hawajui ukweli. Kwa mujibu wake, kile kilichoonekana Ikulu si ndege wa kawaida. Anadai kuwa hizo ni roho za Gen Z waliokufa wakati wa maandamano ya hivi karibuni na kwamba roho zao bado hazijapata pumziko. Baada ya video hiyo kusambaa, maoni mitandaoni yalilipuka. Watu wengine waliunga mkono hoja hiyo, lakini wengine waliita theory hiyo ni drama ya mtandao.
Mnasema birds invaded State House. Those were not birds. Those were Gen Z who were killed coming into State House as birds. It means that those who were killed, the Gen Z who were killed by the government, they are restless. They are not at peace. So ukisema kwamba birds invaded State House, it means that those were not birds. I'm telling you, get me clear. Those were not birds. Those were Gen Z who were killed by the government. Those were Gen Z who were abducted. And you know very well up to now, there are some people wenye hawajawahi patikana. For example, those bodies, zile mili zilipatikana pale Kware. Up to now, hatujawahi ambiwa walipatikana aje huko kwa Kware. So ukisikia watu wanasema birds invaded State House, those were not birds. It's just a sign that the souls that were killed are not happy. They are restless. They are still here. And they can come in the form of a bird. So this shows that we are in a danger as a country. The so-called leaders who participated in the killing of Gen Z, abduction of Gen Zs, the signs are on the wall. You can see that birds can invade State House. No, those are not birds. Those were not birds. I'm a spiritual person and I will tell you that those were not birds. Those were Gen Zs who were killed. And I'm telling you this. Stop talking to us about 2027. 2027 is still very far. There are so many things that are going to happen in the process. So stop saying birds invaded State House. Say that Gen Z who were killed invaded State House in form of birds.
Lakini video ya pili imeenda hatua moja mbele zaidi. Katika video hii kijana mwingine wa Gen Z anadai kwamba mganga wa kienyeji ndiye aliyowatuma ndege yao Ikulu. Na ili kuunga mkono madai yake, kijana huyo hata anacheza clip ya William Ruto ambapo rais alionekana akisema kwa mtu yoyote aliyowatuma ndege yao hakuwatuma kwa wakati sahihi. Kauli hiyo sasa imeanza kutafsiriwa kwa njia tofauti kabisa mtandaoni. Baadhi ya watu wanachukulia hii kama utani wa mtandao tu, lakini wengine wanasema maneno ya rais yanaweza kuwa na maana kubwa kuliko watu wanavyodhani.
Ukitaka kuamini kuna uganga hii Kenya, leo kuna mganga ametumia ndege mingi pale State House leo hii, even the president has confirmed. Mganga fulani amekaa mahali akatuma ndege pale State House, ilibidi pale State House wapige some bullets ku destroy, ku distract hiyo birds so that waende, kwa sababu ndege walikuwa wengi na mkutano ilikuwa inaendelea, so ikabidi wapige risasi juu kufanya nini? Kutoa zile ndege kwenye State House, and the president confirmed this. Watch this video usikie rais akizungumzia the same same bird.
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some destruction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the Person who instructed the birds did not give them the correct time.
Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaamini kuwa tukio hilo lina ujumbe mkubwa sana. Katika video hii, jamaa mmoja anasema kuwa rais alionekana kuona ndege lakini hakuelewa ujumbe. Kwa mujibu wake, ndege hao walikuwa ishara kutoka mbinguni na ujumbe huo unasema ni kwamba watu hawamtaki tena. Kauli hii imezua mjadala mkali sana mtandaoni.
People, allow me to disrupt your evening. Now, just imagine millions of birds visited the State House Nairobi today. And just imagine the President William Samoei Ruto had to give a brief to his team. Lakini ile kitu ilimshtua, hakupata ule ujumbe. Si Wakenya munisaidie mumwambie this is a message from heaven. Mene mene tekel. People, they don't like him. Si mumwambie namna hiyo tu. Munisaidie ujumbe ifike. Are we going to count the planes up to 10? I don't know. Andika hapo kwa
Lakini sio kila mtu anayechukulia tukio hili kwa uzito. Nchini Kenya kuna mtu maarufu anayejulikana kama Nairobi Birdman, na baada ya kusikia kelele zote mitandaoni aliingia kwenye video akisema kwa utani mkubwa kwamba Wakenya walimuomba apeleke ndege Ikulu, na akasema ametimiza ombi hilo, lakini anasisitiza kuwa hakufanya hivyo kwa nia mbaya. Video hii imewachekesha wengi mtandaoni.
Hello machaji na manyonyos, it's your boy here Nairobi Birdman. Guys, nakumbuka mlikuwaga mmenishow nikituma hizi the birds huko State House kwa Kasongo, mtaninunulia chai. So guys, juzi nilikuwa pale base yangu nimesummon the birds, nikasummon baka hizi kunguru mwewe kadhaa na other birds nikazituma wapi huko State House. But sikuwa na intention mbaya. Hiyo ilikuwa tu ni mambo tu watu waone, bado mambo inachemuka kwa ground, si ndio? Intention ni kuwa mbaya. So hata Kasongo usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi, intention ni kwamba ilikuwa tu tukuonyeshe bado pia nature lazima ivisit State House. So guys, mlikuwa mmesema mtabuy chai kamu sawa. Na naona kunguru kadhaa zilirudi, sijui hizo zingine ziko wapi. Jaden. Oya Jaden, kunguru zingine ziko.
Lakini hii theory nyingine ndio imechukua attention kubwa zaidi kwa Gen Z. Katika video hii kijana mwingine anasisitiza kwamba kile kilichotokea Ikulu si tukio la kawaida. Kwa mujibu wake, ndege hao walikuwa Gen Z waliokufa wakati wa maandamano ambao walirudi kutembelea Ikulu. Theory hii imekuwa ikisambaa sana kwenye mtandao wa TikTok na X.
Mnakumbuka wale maGen Z wenye walikufa kwa maandamano, wengine wakakuwa abducted, wengine wakauawa. Wote walijikusanyika pamoja, wakajifanya ndege, wakaenda State House, wakaattack State House. Manze tunawajua maGen Z. Hata mjifanya ndege tunajua ni nyinyi tu.
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some distraction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Kwa sasa ukweli ni kwamba ndege waliingia eneo la Ikulu, lakini mitandaoni tukio hilo limegeuka kuwa stori yenye tafsiri nyingi sana. Wengine wanasema ni roho, wengine wanasema ni uchawi, wengine ni ishara kutoka mbinguni, na wengine wanasema ni utani wa Gen Z. Na hii inaonyesha nguvu ya mitandao ya kijamii Kenya, ambapo tukio dogo linaweza kugeuka kuwa mjadala mkubwa kitaifa. Lakini sasa nataka kujua kutoka kwako wewe mtazamaji wangu, unadhani hawa walikuwa tu ndege wa kawaida waliopotea njia au kulikuwa na ujumbe fulani nyuma ya tukio hilo? Niachie maoni yako kwenye comment section, na kama unapenda story kama hizi za Kenya na Afrika Mashariki, hakikisha umetufollow au umesubscribe hapa Mizuka Media. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.